Unajua unanivuruga. Tuje kuna na baya wewe.
Imani kwamba kama wewe ukitaka hata milioni hapo nitakupa.
We milioni.
Sio milioni, hata milioni 10.
Mnifunge.
Una sasa gani?
Wakati kesho kutwa mpaka chao mama Ashura na shughuli. Kwa hiyo hujui cha kufanya.
Shoga yangu unaweka nguo mpaka zinakuwa hivyo.
Wewe niache tu shoga.
Hmm?
Yaani hapa nilipo napokuambia ubize umenitawala hatari. Hii biashara mwaka huu utanitoa roho. Muda kufua we.
Ila shoga yangu naye unafua hata moja moja.
Sina. Wewe acha. Sasa shoga yangu ni ndombokeza zote. Sina naanza hizi nyeupe nyeupe, nikimaliza ndo nakuja hizo nyeusi.
Aya, ila sio nyingi.
Haya, basi umekaa tena hapo. Sasa kusema ngoja nikusaidie.
Mwenzangu nimechoka we.
Damwana.
Niambie shoga yangu.
Yaani Damwana, sasa hivi ndo tunatoka kuchukua mkopo.
We.
Tumefanikiwa.
Hongera.
Ila ujio wangu huu wote nimekuja kutaka ushauri tu kwako.
Ushauri gani sasa?
Ushauri sio biashara. Mimi sasa hivi biashara yani toka nilivyoacha mpaka sasa hivi yani sijui niende nikachukua hapa mjini hapa hapa au niagizishie. Yaani mimi nilipenda yani nikupe hela uende ukanishughulie huko ambapo unakuchukua wewe.
Sio wazo baya. Umeona eh? Na mimi cha kukushauri uendelee ufanye tu biashara yako ile ile ambayo ulikuwa unafanya mwanzo.
Ile ile ya viatu.
Ehe, kwa sababu ile sio biashara ambayo wewe umeizoea. Umeona? Ukisema saa hizi unaanza kusaka biashara nyingine, mimi nahisi kama itakusumbua.
Lakini viatu Damwana na changamoto kubwa ujue.
Sasa ina changamoto gani ndugu yangu?
Bora hata ningeagizishia vijua hata kama vile vitatu.
Basi sawa, maana mimi baada ya siku kama hii siku mbili hii hapa, kati ya kesho au kesho kutwa mimi naagiza mzigo.
Sawa.
Kwa hiyo kama vipi mimi nikiwa nimeagiza nitakwambia ili uje
Lakini Damwana, Hadija alichonifanya, yani sijafikiria katika akilini mwangu.
Kafanyaje tena Hadija jamani?
Mwenzangu kanichamba, unajua kunichamba?
We.
Kanichamba kanika kule, wala sio yule ambaye nilitoka naye mguu kwa mguu kwenda kuchukua mkopo.
He.
Sasa niulize kisa nini?
Ehe.
Kisa tu kumshauri bwana wewe, hii hela tushachukua tunaifanyaje? Tunafanya biashara gani? Bibi yule ananiambia hapo bondeni si unajua kama kuna shughuli ya mashura na nimekwambia kabisa kuna sare, kuna vitambaa, kuna kila kitu. Si nimeshachoka kuchambwa kila siku. Kwenye shughuli kila siku si vijola vimoja. Wewe unaona raha, mimi naenda kukata kitambaa, ninashona sare na nakwambia mwaka huu atanikoma.
Usiniambie. Hadija wewe?
Nimebakia kinywa wazi shoga yangu. Hivi jamani ya kweli? Tuenda kukopa mkopo kwa ajili ya biashara, namrekebisha tu.
Sio kweli.
Ananichamba hapo nibakisha yani. Yaani wewe acha.
Ila watu wengine hawana ubinadamu eh?
So binadamu tu ndugu yangu. Ule ni mkopo. Kuna mkopo alafu kuna ubinadamu. Ule ni mkopo. Mkopo hauna ubinadamu. Yaani ina maana unapopachukua hela ya watu ni lazima ufanyeje?
Urudishe.
Sasa wewe leo umechukua hela kwa mfano, unaenda kufanya mambo sio kwa na maana. Unategemea utarudisha wapi? Au utaipata wapi ile rejesho?
Ndio huna.
He? Huyo Hadija ana akili kweli huyo?
Mimi hata simuelewi mwenzangu.
Sasa naye ilikuwaje ukamchukua? Maana unamjua shoga yako.
Sio nimemchukua Damwana, yani mimi kanikuta njiani, nilivyoachana tu na wewe. Bibi wewe mbona kimoyomoyo unaenda wapi? Nikamwelekeza bwana mimi hapa kuna bonge la issue gani si unajua rafiki yetu utamficha. Hapo kuna moja mbili tatu inabidi niende nikafate mkopo sehemu fulani. Basi na mimi naenda, nimwambie usiende.
Sio kweli.
Na mkopo sitoe mie. Ikabidi mimi nikamwambia tuondoke, tukaenda kwa bahati tumepata mkopo. Lakini alichokuja kugeuka.
Makubwa.
Hizo ndo habari za Hadija.
Makubwa mwenzangu.
Makubwa makubwa shoga yangu. Yaani huo ni mtihani kwa kweli.
Mtihani.
Hivi kwa hiyo sasa inakuwaje?
Anachokitafuta atakipata. Upo ile mikopo.
Sio hela za msaada zile. Sio hela za nini?
Nakumbuka hata kama ndio hela za sio hela za misaada. Hiyo ni rafiki yetu.
Yaani sitaki kuamini kwamba mpaka sasa hivi hujafika kwako. Unapita tu kusambaza habari zangu. Eh?
Karibu.
Nikaribia kitu gani? Mnaweza mkaendelea. Endeleeni, si kazi yenu kunisema mimi.
Sasa hapa nani alokusema?
Nyinyi marafiki gani nyie, eh? Nimesikia kila kitu ambacho mlichokuwa mnaniongelea. Mashoga gani nyinyi? Mashoga uyoga kumbe nyie, eh?
Hadija, kitu gani kibaya ulichoongelewa?
Sikiliza, sio kilichoongea. Kama nyinyi mngetaka kuniambia si mngeniita hapa mkanambia. Eh? Kwa nini mnakaa sasa hivi mnaanza kuniongelea tu mimi? Watu gani nyie?
Sio hivyo Hadija, lakini mimi nilichokwambia sio kibaya. Nilichokwambia mimi kitu ambacho
Sikiliza, nisikilize tena, nisikilize kwa makini, mmesikia tena, mnisikilize kwa nyote. Laiti kama mngekuwa mnagawa riziki nyinyi, sidhani kama mngenipatia mimi. Kila kiki kimoja kinawatoeni roho kitako kila wakati kunizungumza mimi. Kweli? Kila kiki moja.
Umemwona Damwana?
Sikilizeni iwe mwanzo na mwisho, sawa? Tafuteni mambo yenu mfanye. Sio kunisema mimi kwa 100,000. Eh? Kama vitu vitakuja kuchukuliwa nyumbani ni vitu vyangu mimi, vyenu nyinyi.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Au mtanisaidia kulipa?
Subiri basi. Ile hela ya msaada, ile hela ya kukopeshwa.
Hilo lote nalijua na ndio maana nikafungasha hizi kwato zangu nikaenda kule kuchukua kila kitu nakijua. Kwani nini fomu si zipo? Sikilizeni iwe mwanzo na mwisho, sawa? Msio watu wazima ovyo. Mmesikia eh? Fanyeni habari zenu, niacheni na mambo yangu.
Ushamaliza?
Umemwona mwenye tena umeshuhudia. Sio umeona dada? Mmemshuhudia mwenye. Sasa mimi alivyonichamba huko, ili timbwili dogo.
Shogangu huo mtihani.
Eh?
Ili timbwili la hapa ni dogo.
Shogangu ule mtihani, tena mtihani.
Hadija kafikia huko jamani.
Atajua mwenyewe. Sina nafikiri unamfanyaje mtu kama huyo.
Haya.
Ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja.
Mimi mwenyewe sina neno.
Pole ndo mambo.
Basi Damwana, unajua nini? Mimi naenda basi.
Na wewe ndio unaondoka maana ndio maneno ashakushibisha.
Ah, mna si unajua yani toka nilipotoka asubuhi sijarudi hata nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba niende nikuache.
Du basi. Ah bwana basi mgeni umekuja umeongea atakwambia hata maji hata nini wewe bibi wewe.
Ah, hamna shida bibi, mimi naondoka.
Karibu shoga.
Haya poa.
Ah, karibu Dabiba. Karibu sana bwana. Umeona dunia hiyo shoga? Mtoto mjeuri yule. Sijapata mwenzie mimi. Yule, lakini dunia itamfunza yule.
Itafunza mwenzangu. Asiyefunzwa na mama afunzwa na ulimwengu.
Sana.
Ha? Jana tupe ripoti za wa jamaa wa mwisho wale kwanza.
Maendeleo mabosi mazuri au sio mazuri? Katika wale madada wawili waliokuja hapa, Hadija na Habiba.
Ndio.
Huyu Habiba mtu mmoja ambaye akaonekana ni mzuri sana kurejesha mikopo kwa wakati na hasumbui.
Ndio.
Ila Hadija ana changamoto sana.
Hajalisha leo ngapi leo?
Na imani leo kaleta siku 5 tu mpaka sasa Na nikijaribu kumpigia simu huwa ananiambia yuko Tumbuju anafanya kazi, mara sijui yuko wapi, mara ila nimepata tetesi kwamba huyu bibi huyu anatunza kwenye vigodoro.
Tangu achukue.
Mambo yao hayo akina kike hayo. Huwa anagalauza galauza, anatikisa tikisa nyonga, anatoa hela zake kwa
Kwa hiyo maana hela yetu sisi katekeleza kuleta huko anachukua.
ameshasahau tayari kama alifanya nini hapa.
Kashasahau kabisa.
Alishasahau hapa.
Ah, hiyo masiara sio hatuna kabisa. Itabidi afuatiliwe.
Ah, hilo ndio kikubwa.
Hatu kwake si unapajua?
Napajua.
Basi afuatiliwe.
Basi sawa. Ndoke bosi.
Afuatiliwe sasa hivi. Tutaka hela.
Mimi napajua hadi kwake.
Sio tutaka hela hiyo. Tufanye masiara.
Basi sawa. Haina shida.
Haya.